Mashindano haya yataanza tarehe 14 mpaka tarehe 20, ambapo tarehe 15 siku ya Ijumaa tunatarajia kufanya ufunguzi rasmi pale Dodoma katika viwanja vya UDOM, ambapo mgeni rasmi tunatarajia atakuwa Mheshimiwa Harrison Mwakyembe, Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Tumetoa jezi zote ambazo zinahusiana na mpira, alafu tumetoa gharama za uendeshaji, yani administration fees.
Majina naitwa Winstone Mdegela, ni mwenyekiti wa TUSA. Tunashukuru sana baada ya kuwaomba SportPesa waliweza kuwa tayari kuwa wadhamini wakuu wa mashindano haya na hata mashindano yakachukua jina la SportPesa TUSA Games 2017. Lakini wakati huo huo tunawashukuru sana Clouds Media pamoja na SHADAKA. Wao wamechukua jukumu la kuweza kuorganize. Kwa hiyo wenzetu wanatusaidia kuyaandaa mashindano haya, lakini SportPesa wanatusaidia kudhamini mashindano haya. Jambo hilo limetuletea mwamko mkubwa sana mwaka huu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana SHADAKA, Clouds Media, SportPesa kwa haya walioyafanya. Ninategemea pia watu wengine na makampuni mengine yataona umuhimu na kuiga mfano huu ili waweze kusaidia TUSA iweze kusonga mbele.
Na Habash. Nafanya kazi Clouds FM, nipo kama msaidizi wa programs manager, lakini pia ni mtangazaji wa Jahazi, na leo nawakilisha Clouds FM kuangalia role yetu ni ipi kwenye haya mashindano. Kama jinsi ambavyo mbiu yetu inavyosema, tunakufungulia dunia kuwa unachotaka. Tulipopata wito kutoka kwa TUSA kuhusiana na mashindano haya ya vyuo, tuliona tunao wajibu wa kwenda kuwafungulia nafasi vijana hawa ambao wako vyuoni waweze kuonekana kwenye upande wa vipaji vya michezo. Sisi wote tunafahamu kama watu ambao tunafuatilia habari za michezo kwamba Tanzania tuna nafasi ndogo sana kwenye maeneo ya vipaji ambavyo ni vichanga. Zamani kulikuwa na mashindano ya UMISETA, UMISHUTA, lakini hayakuwepo tena baadaye. Kwa hiyo ikawa hatuna nafasi ya kuona kuna vipaji gani ambavyo ni vichanga mitaani na mashuleni. Na bahati mbaya sana sisi pia sio nchi ambayo ina zile academies za michezo. Kwa hiyo nafasi yetu ni ndogo sana kupata vipaji vipya. Kwa hiyo tumeona nafasi hii ni nzuri kwetu sisi kuhakikisha kwamba Tanzania na dunia kwa ujumla inaweza kupata kuona vipaji vilivyoko mashuleni